Mataifa mbalimbali, kila mmoja amejaribu kuainisha vijana ni akina nani. Wapo wengine wanaosema kijana anaanzia umri wa miaka 18 mpaka 35. Anasema umri huo ni umri wa ujana. Wangapi hapo wako katika huo umri? 18, 35. Hebu nipungie mkono namna hii. Okay? Wengine wanasema ujana ni umri wa kuanzia angalau miaka 15 mpaka 40. Na sasa hivi wameongeza mpaka 45. 15 mpaka 40 na wameongeza mpaka 45. Wangapi wako kwenye hiyo range? 15 mpaka 45. Hebu nipungie mkono namna hii. Hebu jipigie makofi sasa kwa kuwa kijana. Kwa hiyo ninaongea na vijana halisi. Kwenye somo hili tutakwenda kujibu maswali mawili. La kwanza, kijana anakabiliana na changamoto zipi? Hilo swali la kwanza. Kijana anakabiliana na changamoto zipi? Kwa nini tunajifunza? Ukizijua changamoto za ujana zitakusaidia unapokutana nazo namna gani uzishinde. Na ndiyo maana sijasema matatizo, tumetumia neno changamoto. Unajua kuna utofauti wa mtazamo wa kukabiliana na jambo kwa mtu ambaye chochote anachokutana nacho kinachomletea shida akaona hii ni changamoto, na mwingine akaona hili ni tatizo. Yule ambaye anaona hiki kinachonisumbua ni changamoto hutumia mbinu na mikakati ya namna gani ya kukabiliana na hiyo changamoto, na aone ya kwamba ndiyo mwisho wa maisha yake. Aliye na mtazamo huo, chochote anachokutana nacho anaona hii ni fursa ya mimi kuchomoka mahali nilipo. Ndio maana tunaziita nini? Changamoto. Ukisema ni matatizo inakukatisha tamaa. Lakini mimi ninachojua, vijana tunakutana na changamoto nyingi, na ninaomba vijana wenzangu mlioko hapa, mliotoka maeneo mbalimbali, chochote tunachokutana nacho kione ni changamoto. Na mimi nitapita kwenye hizo changamoto, tutaziangalia kwa kina. Lakini na swali la pili, jinsi gani kijana anaweza kushinda? Zaburi ya 119, Zaburi ya 119. Nimeanza saa 7 kasorobo. Okay. Zaburi ya 119 mstari wa 9 hadi wa 16. Kijana aliye na Biblia atusomee. Karibu mtumishi.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Niendelee?
Inatosha. Sasa rudia, wakati anasoma tumfuatilie. Uende kwa kituo wafuatilie unachosoma.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Twende pamoja.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Andiko hili linajibu swali la pili. Namna gani kijana ashinde changamoto zake? Ili andiko ndilo limebeba jumla ya mambo yote nitakayosema. Jumla nitakayosema. Anasema ni kwa kulitii, andika, kwa kulitii neno la Mungu.
Nitapita kwenye maandiko ya neno la Mungu yatakayokuwa na suluhisho ya changamoto za kijana kwa kulitii neno la Mungu. Yaani hiyo pigia mstari mwekundu kabisa, kulitii neno la Mungu. Hiyo ndiyo namna namba moja super ya kushinda changamoto zote za ujana. Yaani ukitaka kuwa kijana wa maana, ukitaka kuwa kijana unayeheshimika, kijana mwenye kutimiza malengo, kanisa likakutegemea, taifa likutegemee, familia yako ikutegemee, wazazi wako wajivunie kuwa na kijana kama wewe, kulitii neno la Mungu. Yaani neno la Mungu linasafisha njia ya kijana ukilitii neno. Kwa hiyo nitapita kwenye maeneo mengi ya hilo neno kwa ajili ya kijana, namna gani aisafishe njia yake kwa kulitii neno. Sema kwa sauti, leo ninaweka dhamira na nia ya dhati ya kulitii neno la Mungu.
Leo ninaweka dhamira na nia ya dhati ya kulitii neno la Mungu.
Ukitaka kuwa kijana mwenye kufaa, hiyo ndiyo siri, litii neno la Mungu. Ukitaka kuwa na kesho nzuri, litii neno la Mungu. Yaani huo ndio msingi. Ujana, andika, ni wa thamani sana katika maisha ya binadamu hapa duniani. Ujana ni wa thamani mno. Huu ni umri wa kujisifia, kujivunia ujana wako. Ndicho kipindi cha thamani mno kwenye maisha ya hapa duniani. Ujana ni daraja kati ya utoto na uzee. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha thamani mno, na nitapita kwenye maandiko na maeneo mengi. Ni kipindi cha kujivunia ukifika kwenye umri wa ujana. Yaani wewe kuitwa kijana ni kipindi cha thamani mno, na hakuna kipindi kingine chenye thamani kama hiki cha ujana. Hiki ndio kipindi chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ulinoti hilo. Maisha ya binadamu yanapata ladha wakati wa ujana. Wakati wa ujana ndicho kipindi cha kujiandalia uzee mwema na kesho isiyo na majuto. Ndicho kipindi cha kujiandalia kesho njema na uzee usio na majuto na kujiandalia maisha ya umilele katika ufalme wa Mungu. Ni wakati wa ujana. Unaona hawa wazee walikuwa vijana kama wewe. Walikuwa vijana kama wewe. Sasa huu umri ukitaka kuja kuwa na uzee mzuri unaandaliwa wakati wa ujana. Ukitaka kuwa na uzee wenye majuto ukikosea wakati wa ujana. Kuna wazee wengi kukutana nao wanatamani warudishe miaka nyuma. Bahati mbaya sana katika maisha aliyotupa Mwenyezi Mungu, sekunde moja ikishaondoka hairudi nyuma tena. Yaani mimi nimekutana na wazee, unakaa nao wanatamani Mungu angewarudisha. Wananiambia, Manyama, sikiliza, tungepata nafasi ya kurudi miaka 20 tusingerudia makosa. Tunatamani kurudi miaka 20, 25 ili turekebishe tulipokosea, lakini hatuwezi tena. Tuna uzee wenye majuto. Alafu wakati mwingine bahati mbaya sana, sio ya maisha yanakuwaje. Ukiwa na uzee wenye majuto, unatamani hata uzee wako uishe kwa haraka. Unashangaa umekwenda nao, una 70 hiyo, una 80 hiyo, una 90 hiyo. Yaani wao waondoke haraka haraka. Kuna mtu mmoja akasema hata wauni wanazeeka. Hata wauni wanazeeka. Maanake nini? Unakutana na mzee, ukimtazama unajiuliza mara mbili. Jana nilikuwa mahali fulani, tuko kwenye kikao fulani, tunajaribu kujadiliana mambo ya kimaadili. Mtu mmoja akasema, binti mmoja akasema, Mimi sasa hivi sisalimii mtu. Eti nikutane na mtu nimwambie shikamoo, sisalimii, hasa akina baba. Tukamwambia kwa nini? Akasema wanaume wengi watu wazima ukimwambia shikamoo linaitikia mambo. Hayapokei salamu. Vijana nao sasa hivi akina mama wakiwasalimia hawataki kupokea salamu. Nikawaambia misingi imebomoka kwenye maadili. Kwa nini? Kwa sababu tangu alipokuwa kijana hakujua uzee wake utakuwa namna gani. Ukitaka kuwa na uzee mwema na kesho nzuri, jipange kwenye ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho kipindi. Ujana ndiyo kipindi chenye nguvu. Uzee hamna nguvu. Hiki ndiyo kipindi cha kufanya mambo. Wapendwa, huu ujana ndicho kipindi cha kupanga mambo. Kipindi cha ujana. Kwa nini? Ndicho kipindi chenye nguvu zote za mwili na za roho. Ndio maana kwenye utangulizi wangu nikasema wakati wa ujana ndio wakati wa kuandaa uzee mwema, lakini na kujiwekea hazina kwenye ufalme wa Mungu. Ngoja niwaambie, kama ni kipindi cha kutikisha malango ya mbingu na kutikisha kuzimu, wajue ya kwamba yupo kijana City of Glory, ni wakati huu wa ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubiri kesho. Ujana ndiyo kipindi chenye nguvu ili kuandaa uzee wenye furaha. Ngoja niwaambie, uzeeni hakuna nguvu. Uzeeni hakuna nguvu. Nguvu ziko hapa kwenye ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi natamani tuende tujifunze ili uzitumie nguvu zako vizuri. Ngoja niwaambie, uzeeni ni kula matunda ya ujanani. Mwambie jirani yako, uzeeni tunakula matunda ya ujanani. Sasa hakuna mtu anakula matunda ya mti asiyoupanda. Hakuna mtu anavuna asichopanda. Hakuna mtu anakusanya asitotawanya. Wakati huu wa ujana ni wakati wa kupanda ili uzeeni tukale matunda ya nguvu zetu. Naomba twende Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14b, uone hapo. Mhubiri mwenzangu nisomee, safari nisomee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 14b.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 14b anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Nimewaandikia vijana kwa sababu mna nini?
Na nguvu.
Mna nguvu. Huu ndio umri wa kutumia nguvu tulizonazo. Yohana anasema vijana nimewaandikia sababu mna nguvu. Tuna nguvu ya roho, tuna nguvu ya mwili ya kufanya mambo. Huu ndio umri wenyewe. Uzee mwema ni matunda ya ujana mwema, na uzee wenye majuto ni matokeo ya ujana uliojaa uovu na kutokujitambua. Unajua, ukiwa kijana unaweza ukaona miaka 70, 80 ni mbali sana, au 60, lakini si mbali. Iandae 60 yako leo, iandae 70 yako leo. Wadogo zangu, usipoteze muda. Huu ndio muda wa kuandaa. Nawaambia, huu ndio muda wa kuandaa. Kuna wazee leo hii wanajuta, hawana watoto wanaoweza hata kuwakumbuka kuwasaidia. Lakini kuna vitu walikosea kwenye ujana, na nitapita huko. Kuna mambo ukiyafanya kwenye ujana yatakubomoa kwenye uzee wako, nakwambia. Na kuna mengine malipizi yake ni makali na maumivu ni makali sana. Mungu anakusamehe dhambi, lakini kuna vitu vingine nakwambia kwenye kanuni za dunia zina matokeo. Hapa kwenye ujana hapa nakwambia ndio wakati wa kuweka mambo vizuri. Nitapita huko utaona.
Kuna wazee leo hii wana majuto kweli ya uzee wao sana, na kuna wengine leo hii wana magonjwa ya uzeeni ambayo kama wangaliishi vizuri wakati wa ujana hayo magonjwa yasingewapata. Ngoja nikwambie, kuna mambo mtu unayafanya leo yanaweka akiba yatakupiga uzeeni, na kuna mambo unayafanya leo yanaweka akiba uzeeni, atakutetea, watu watakushangaa. Utakuwa na miaka 80 kama vile kijana wa miaka 50 au mtu wa miaka 50. Unajua kwa nini? Umewekeza, kuna vitu uliviepusha wakati wa ujana. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umri, anavyosema Yohana, nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Unajua kwa nini? Kwa nini hajawaandikia wazee? Anajua nguvu ulizonazo zina mwanzo na nguvu za ujana za tofauti. Wangapi tuko pamoja namna hii?
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka niongelee kweli 12 zitakazogusa changamoto wanazokutana nazo vijana, na kwenye hizo kweli nitapita na solution zake. Kweli 12 tu leo ndio nitakazoongelea. Wewe ziandike hizo zikamate. 12 tu basi. Nitakapokuwa naziongelea nitakuwa nagusa changamoto za vijana, alafu na solution yake ndani yake. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9.
Wagalatia 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Apandacho mtu, anasema hivi, ngoja niwaambie, Mungu hadhihakiwi. Na hiyo ndiyo kanuni. Naomba nisikize vijana wenzangu. Hiyo ndiyo kanuni na haibadiliki. Apandacho mtu ndicho atakacho Sasa swali, wewe kwenye ujana unapanda nini?
vuna.
Alafu jiulize, hicho unachopanda unadhani utavuna nini? Apandaye parachichi anavuna nini?
Parachichi.
Apandaye mahindi anavuna nini?
Mahindi.
Au kuna anayepanda maharage anavuna muogo? Hakuna.
Hapana.
Kijana mwenye akili ujiuliza, ninapanda nini? Apandacho mtu ndicho avunacho. Unajiuliza, kwenye akili yangu napanda nini? Kwenye roho yangu napanda nini? Kwenye mwili wangu napanda nini? Nitapita kwenye hiyo maeneo yote. Nataka nikuwekee msingi, kile upandacho ndicho utakachovuna. Yaani niwaambie wadogo zangu, hakuna muujiza mwingine nje ya kuvuna unachopanda. Ukiwekeza kwa Mungu kuna matunda unapata. Wanaowekeza kwenye ukahaba na uasherati kuna matunda wanapata. Wanaowekeza kwenye kumtumikia Mungu kuna matunda wanapata. Wanaowekeza kwenye kusoma na kujibidisha kutafuta maarifa na kusoma vitabu sahihi kuna matunda wanapata.
Amen.
Wanaotumia simu kufuatilia mambo yenye maana na mafundisho yenye maana kuna matunda wanapata. Wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii picha za pornography, picha za uchi na kufuatilia mambo yasiyo na maana kuna matunda wanapata. Swali na kuuliza, katika maeneo hayo matatu ya akili, roho yako na mwili wako, unapanda nini? Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Ukipanda pombe na sigara utavuna tu siku moja kwenye kansa na mapafu. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipanda usingizi utavuna nini?
Umaskini.
Ukipanda kumtumikia Mungu unavuna nini?
Kwenda mbinguni.
Jipigie makofi kijana unayenisikiliza.
Amen.
Kila apandacho. Ninataka kukupa changamoto unapotoka kwenye hii semina. Weka maazimio ya nini unachopanda kwenye akili, kwenye roho yako na mwili. Na nitapita kwenye hizi changamoto, hayo maeneo matatu. Ukikomboka kwenye vitu unavyopanda, tumemaliza kwa vijana. Yaani mimi nakwambia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Yes.
Mimi natamani tuinue vijana makamanda wa imani mahali hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Vijana wa maana ambao taifa litawaza tuwapate wapi?
Yes.
Watu kama hawa wanaambiwa wanapatikana City of Glory.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tufuatane tu na kupeleka kwenye maeneo ya muhimu.
Yes. Amen.
Pointi ya kwanza nimesema naongelea kweli 12. Na nitakapokuwa napita hizo nitachambua changamoto na solution zote. Moja, ujana ndio muda wa kumtumikia Mungu sana.
Yes.
Ujana ndio muda wa kumtumikia Mungu mno. Vijana wengi wanapotea, changamoto yao kubwa, hawataki kumtumikia Mungu. Hiyo ni changamoto kubwa namba moja. Na solution yake, mtumikie Mungu.
Amen.
Ukijiweka mbali na utumishi, umeupoteza ujana wako.
Yes.
Mimi nakwambia, mimi nimeishi maisha ya ujana, lakini ujana uliolelewa kwenye kumtumikia Mungu. Hata kabla sijaokoka, mimi wazazi wangu na original yangu ni Ukatoliki.
Yes.
Baba yangu na mama yangu walikuwa Katoliki.
Yes.
Tangu nikiwa darasa la 3 baada ya kupewa kipaimara nikaingia. Wangapi hapo walikuwa Katoliki kabla hawajaokoka? Kwa hiyo ninavyoongea kuna mambo watanielewa. Nikaingia kwenye utumikiaji, wale vijana wanaotumikia wale. Ukimwona askofu wa Katoliki na zile kofia zao na zile fimbo, unakuta nyuma yao kuna kijana au wale mapadri anakuwa na kile wanaita chetezo kile. Nikiwa darasa la 3 la 4 nikaanza maono ya kuwa padri. Nilikuwa nataka niwe padri. Kwa hiyo ikanijenga na kunisaidia. Sikuwa na muda wa kupoteza. Nikitoka darasani ni kwenye utumishi. Huko huko na imani yangu ndio kuwa nayo. Nakumbuka nikiwa na darasa la 5, Mungu akanipa kibali, nilikuwa naongoza wale watumikiaji, wengine wanatoka seminari sekondari, wakifika paroko ananiambia hawa watakuwa chini yako. Kwa hiyo ile ilinisaidia. Mambo ya wanawake, akina dada, sio na nani, yalikuwa mbali na mimi. Kwa sababu gani? Nataka kuwa padri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata mfumo wangu wa maisha ulikuwa kwa hayo malengo. Nilivyokwenda sekondari, nilipofika form 3 nikaokoka nikiwa Arusha. Nilipookoka nikaendeleza utumishi. Mimi nikiwa shule ulikuwa huwezi kunikuta kwenye mambo haya. Kwanza mahusiano na binti yanaanzia wapi? Yaani huko shule unakuwa na boyfriend na girlfriend inaanzia wapi? Mimi wasichana wote walikuwa dada zangu. Wakija ni kufundishana mambo ya elimu na kuwafundisha mambo ya Mungu. Na shule nzima walikuwa wanajua Leonard Manyama ameokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasichana wakija kwangu au wavulana ni kuja kuombewa ama kusaidiwa kwenye masomo. Na Mungu alinipa neema kwenye masomo. Nilikuwa namba 1 tu.
Amen.
Kwa hiyo hata watu waliokuwa na udharau ulokole kupitia mimi waliona kumbe ukiwa mlokole unaweza kuwa mlokole na ukawa na akili. Na mimi sikutaka kuwaibisha ulokole. Nilijua salama yangu mimi kama kijana ni kumtumikia Mungu tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ile kujulikana nimeokoka na ule msimamo wangu, kila mtu aliniheshimu, walimu waliniheshimu, wanafunzi wenzangu waliniheshimu. Ngoja nikwambie, ukitaka kuwa na ujana wenye usalama uko unakoishi, jitambulisha kwamba umeokoka.
Amen.
Wakujue umeokoka. Iwe ofisini iwe kazini, wakujue umeokoka. Achana na ule ulokole wa kisasa wa sasa hivi wa kuku wa kisasa huu. Kila mtu anasema nimeokoka, lakini mfumo wa maisha yake anayofanya ni mambo ya ovyo. Wewe wakujue umeokoka, ule ulokole wenyewe wa City of Glory.
Amen.
Ulokole original.
Yes.
Kwamba nimeokoka ninamaanisha nimefanya nini?
Nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumtumikia Mungu. Nimeenda form 5, ni speed hiyo ya kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Ngoja nikwambie, unapojimimina kumtumikia Mungu, kuna mambo mengi sana ya dunia yanakuepuka.
Yes.
Mimi nakwambia. Lakini ukiuficha wokovu wako na usitake watu wajue kwamba umeokoka, kuna majaribu yatakuangusha, kijana mwenzangu. Ngoja nikwambie, unajua kwa nini? Mtu anayejitangaza kwamba nimeokoka na akaamua kujimimina kumtumikia Mungu, Mungu pia huwa anaachia neema ya tofauti ya kukupa kushinda.
Amen.
Unajua kwa nini? Mungu anasema huyu binti huyu hajataka kuniaibisha. Na kwa sababu hajataka kuniaibisha, ngoja nikwambie, kuna mambo mengine utayashinda kwenye ujana kwa sababu ya rehema za Mungu.
Amen.
Sijui kama mnanielewa vijana wenzangu.
Amen.
Hizo rehema zinakujaje? Mungu naye anaona kwamba ndani ya huyu dogo amejitambulisha kwamba yeye ameokoka na ananipenda, ananitumikia. Hata jaribu linalokuja Mungu analipiga juu kwa juu kabla haijakufikia.
Amen.
Kumtumikia Mungu iwe namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iwe namba moja. Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu, fanya kazi ya Mungu. Leta watu kwa Yesu. Na kumtumikia Mungu ni kuleta watu kwa Yesu. Shuhudia. Kijana usikae, shuhudia. Kuna mambo mengi utajiepusha nayo. Waambie watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena natamani kuwa nawapa changamoto viongozi wa vijana. Natamani angalau hata mara moja kila mwezi tutanunua hapa speaker zile ambazo ni mobile. Angalau mara moja kwa mwezi.
Mwezi.
Hata kila mara moja hiyo Jumapili moja tunaichagua. Tunamaliza ibada hapa, vijana wote tunaingia pale kituo cha daladala. Mmoja wetu tunampa, anaanza kuhubiri. Wakati anahubiri wengine tuna tracts, tunasambaza kwa watu, tunasambaza kwa watu, tunasambaza kwa watu. Ngoja niwaambie, tukianza hivyo tunachomoka, mimi nawaambia.
Amen.
Sijui mnanielewa vijana wenzangu?
Amen.
Tuweke huo mkakati. Hubiri. Chukua tracts, waambie watu habari za Yesu. Binti ambaye yuko moto kwenye kuambia watu habari za Yesu, hakuna kijana atakuja kumtongoza, kumletea mambo ya kipuuzi. Anajua lile libinti limeokoka, lina msimamo. Ngoja niwaambie, hawa wanaowadanganya watu huwa wanaangalia. Ngoja nikwambie hivi, hakuna nzi anatua kwenye uji wa moto.
Yes.
Ukiona nzi ametua, huo uji umepoa. Mwambie jirani yako, wewe ni uji wa moto au uliopoa?
Wewe uji wa moto uliopoa.
Thubutu. Thubutu. Binti aliye wa moto, unajipangaje kwanza kwenda kumletea upuuzi? Binti aliyeokoka, unajipangaje kwenda kumletea saga? Vijana wanaita zile swaga za kipuuzi. Wanajiuliza kwanza, ameokoka hajaokoka? Mimi si niko nao huko pia kwenye siasa. Kabla hawajapanga mambo yao wanauliza, yule vipi? Yule vipi? Lile limeokoka. Yule mtumishi, yule mtumishi, yule haingiliki. Lakini pia wanajua, wanakuambia, yule pale maisha matakatifu yanalipa.
Amen.
Na maamuzi ni yako. La pili, saa 8 kamili tunakwenda kula. Ujana ndio muda wa kuandaa familia bora yenye furaha. Ujana ndio muda wa kuandaa familia bora yenye furaha. Ni muda wa ujana. Wangapi hapo wanatamani kuja kuwa kina baba bora wa baadaye? Hapa andaa kwenye ujana. Nakwambia namna unavyowekeza Ndivyo unavyojiandaa kuja kuwa baba bora. Wangapi wanataka kuja kuwa akina mama bora wa baadaye kwenye familia zao? Wekeza hapa kwenye ujana. Ndio muda wa kuandaa familia bora ya kesho kwenye ujana. Yale unayoyatenda leo yanaweza yakaathiri sana kesho yako. Sana. Maagano unayoingia yanaweza yakaharibu sana ndoa yako kesho. Naomba mnielewe tu, apandacho mtu ndicho atakacho
Vuna.
Mi bana huwa nikikaa namuomba Mungu, namlilia Mungu, namwambia Mungu, nilipokuwa nasoma tangu niko chuo kikuu nimezunguka kwenye makongamano ya vijana hii nchi karibia yote nilipokuwa rais wa CASFETA. Nadhani nimebakiza mikoa mitatu tu. Lakini nilipita nafundisha vijana, mabinti wa kike na wa kiume. Huwa nikikaa namwambia Mungu, sikuharibu maisha ya binti hata mmoja. Unajua, nilindie watoto wangu. Lakini wewe leo hii umempa binti wa watu mimba, umemterekeza. Umeenda huyu umemshawishi, umemdondosha kwenye masomo, huna msaada wowote wa kujenga maisha ya mtu. Alafu unategemea watoto wako kesho wafanywe nini? Upandacho ndicho utakachovuna.
Amen.
Kuna watoto leo hii wanapita kwenye mambo magumu kwa sababu ya nini? Wazazi wao walichofanya jana. What goes around comes around. Vijana mambo.
Poa.
Vijana wa kiume mambo. Weka dhamira ndani yako, usiharibu maisha ya binti yoyote. Unataka kuja kuwa baba bora mwenye familia bora, wekeza vema leo. Mimi nakwambia. Si nimepita huko najua. Naongea na nyie kama rafiki zangu. Hebu kama bado mnanipenda mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ah, la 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 la. La tatu, ujana ndio muda wa kuwa na maono na kuyaishi. Vijana wengi, changamoto ya pili, wanaangamia kwa sababu hawana maono. Hawana maono. Hiyo ni changamoto namba 2, hawana maono. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mithali sura ya 29:18. Mithali 29:18. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa nini? Maono unapokuwa nayo yanakupa nidhamu. Yanakupa nidhamu kwenye kila kitu. Maono ni wapi unataka kwenda. Mithali 29:18. Ni wapi unataka kwenda?
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali unaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona mtu yuko tu ana maono, we lazima uwe na maono. Vijana wa City of Glory lazima tuwe na maono. Vijana mnaonisikiliza kwenye hii semina, lazima kuwa na maono. Kuwa na maono, unataka kwenda wapi? Pasipo maono watu hushindwa kujizuia, uishi maisha yale yale yaoyae. Na hii ndio changamoto kubwa. Ukitaka kushinda, kuwa na maono, have a vision. Alafu tembea kwenye ile vision ulio nayo. Unataka kuja kuwa nani? Hebu nikuulize, unataka kuja kuwa nani? Umesha kujiuliza hilo swali? Unataka kuja kuwa nani baadaye? Nini maono yako? Sasa ukishakaa ukaainisha, nataka kuja kuwa fulani, ama maono yangu ni fulani, swali linalofuata, ninafanyaje kuyatimiza maono yangu? Ngoja nikwambie, mtu mwenye maono haishi maisha ya holela holela. Kijana mwenye maono huishi maisha standard tu kuendana na maono yake. Ukiona mtu leo ni pombe, ni sigara tu, wanawake anabadilisha huku na huku, vibinti, hana maono, kwa sababu anajua haya yanaua maono yangu. Binti mwenye maono hachezewi, ni moto, kwa sababu ana maono. Yale maono yanampa kujilinda. Usipokuwa na maono huwezi kujizuia. Mimi ninasoma, maono yangu ni kuwa daktari, nita concentrate na masomo. Mimi na maono, malengo yangu ni kuwa mwanasheria, na concentrate na masomo. Na kuwa na mambo mawili tu, kumtumikia Mungu, shule, basi biashara zingine sijui. Mimi na maono, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Hii biashara ninayofanya natamani nitoke hapa nilipo, nawekeza kumtumikia Mungu na kutafuta maarifa namna gani nichomoke kwenye biashara yangu. Maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono. Natamani kuona vijana wenye maono. Nini maono yako? Nilikuwa naongea na wasanii fulani, wananiambia Manyama, acha bana, maisha ya usuperstar ni shida, usituone hivi ni shida. Mtu anataka kuwa superstar. Mnawajua masuperstar eh? Mwanamuziki superstar, waigizaji superstar. Anasema kwa sababu ya usuperstar na tunataka tu maintain superstar, ninataka kwenda mahali au msibani, ninakwenda showroom, inabidi nikakodi Prado au V8, alafu nakuja nalo. Lile V8 anakodi 800,000. Mapato yake mwenyewe kwa mwezi hayazidi milioni 1, lakini sasa anataka maintain jina usuperstar. Kwa hiyo nakodi V8, ninaposhuka nalo pale msibani watu wananiona, wanasema ah, fulani kweli matawi ya juu. Lakini anasema ukirudi huku maisha tunayoishi ni ya shida mno. Kuna mwingine akaniambia sitaki kabisa na uigizaji, kwa sababu nimeona naishi maisha ya kuigiza, sio uhalisia wa maisha. Mwambie jirani yako usiishi maisha ya kuigiza.
Usiishi maisha ya kuigiza.
Be you, be real. Angalia maono yako, tembea na yale maono. Vijana mnanielewa? Lakini hebu kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Ngoja nikwambie, tukiwa na mavijana yenye maono hapa, tutapiga injili hapa mpaka mji wa Dar es Salaam utashanganyikiwa. Kwa sababu unajua dude kijana lenye maono haliogopi na halionei haya injili ya Yesu.
Amen.
Wewe sema unavyosema, lenyewe litahubiri. Kwa nini? Lina vision. Kijana mwenye maono halazimishwi ibada. Kijana mwenye maono hasukumi kwenye maombi. Kijana mwenye maono anajua siri ya kutimiza maono yangu lazima niyatamie kwenye maombi. Ngoja niwaambie wadogo zangu, msiishi maisha zigizaga. Have vision. Kuwa na maono. Alafu mtaona vitu Mungu anafanya kwenye maisha yako.
Amen.
Pasipo maono watu wanafanyaje?
Hawezi kujizuia.
Watu shindwa kujizuia.
Hawezi kujizuia.
Ujana ndio muda wa kujiimarisha kiuchumi. Na hii ni changamoto nyingine kwa vijana. Hali ya uchumi inawayumbisha vijana. Ndio muda wa kujiimarisha kiuchumi na kuwa na vyanzo vya mapato. Huu ni wakati wenyewe wa ujana. Hebu niulize, wangapi hapa mnasoma? Mko chuo au sekondari? Hebu niinulie mkono namna hii, wewe ambaye unasoma. Wow, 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 wow. Your vision number one, shule, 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 shule. Tumeelewana eh? Wangapi hapa wameshamaliza shule? Wako tu wanafanya shughuli zao. Sasa wakati huu wa ujana ndio wakati wa kutengeneza chapaa. Hakuna wakati mwingine. Kazi ya Mungu inahitaji hela eti. Familia inahitaji hela. Safari. Uamke asubuhi ukamwaga mkeo, utakapokuja kuoa kwa maneno matupu. Unamwaga mke na hela mezani ya chakula cha siku. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaitwa mwanaume suruali kama huachi chochote nyumbani. Na usiseme anakutukana. Lakini umri wa ujana ni muda. Tengeneza hela. Vijana wengi hata akina dada sasa hivi, usiseme mimi namtegemea mume wangu, ni muda. Wadada wangapi hapo wanajitegemea? Hawasomi, wako hapo. It's time. Make your own money. Ukitaka hata watu wakuheshimu, make your own money. Have vision, kuwa na maono, tengeneza pesa. Hivi ngoja nikwambie ule mfano niliowatolea. Kama yule dada angekuwa na hela zake, 600,000 inamtoa nyumbani kweli? Eti dada zangu niwaambie, 600,000 inamtoa nyumbani?
Hapana.
No. Anajipangia mipango yake, alafu haendi kila mahali kwa sababu ana hela zake. Changamoto ya vijana wengi, uchumi ni tatizo. Na kwa sababu uchumi ni tatizo inawayumbisha. Lakini ni maombi yangu wana City of Glory, vijana, Mungu atupe uchumi uliokomaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukamate pesa.
Ya Mungu inahitaji hela, familia inahitaji hela. Sasa ujana ndio muda, ujana ndio wakati wa uwekezaji. Weka nidhamu ya hela, ni wakati wa ujana. Nitakupa na mifano. Ndio wakati wa kuwa na matumizi sahihi ya pesa. Anza kujifunza kwenye ujana. Mama amekupa 1000, shilingi 100 ni fungu la 10. Chukua shilingi 20 au 30, wekeza, weka mahali. Anza kujenga hiyo tabia. Usipewe hela ukaitumia yote afu ukasema kesho itakuja. Tabia ya uwekezaji inajengeka ukiwa kijana bado.
Amen.
Nidhamu ya pesa inajengwa, hauzaliwi nayo. Inajengwaje? Kwenye kile kidogo unachopata. Tenga kwa ajili ya kazi ya Mungu, tenga kwa ajili ya kuhifadhi, kwa ajili ya uwekezaji, alafu tumia. Kwa hiyo yabane matumizi yako kulingana na kipato ulichonacho, huku ukizingatia kuna kazi ya Mungu, huku ukizingatia kuna uwekezaji. Anza kujenga hiyo tabia. Ngoja nikwambie. Mimi nakaa huko na hao watu. Juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi mmoja wa hoteli kubwa. Nilikuwa na kikao naye cha kutafuta wateja wakubwa kwenye kampuni yangu ya sheria. Kwa hiyo ninakutana na ma CEO, nakutana na nani na nini kwa ajili ya kupata wateja wakubwa kwenye kampuni yangu ya sheria. Kwa hiyo nilipokuwa naongea naye akaniambia, Manyama bana, vijana wengi sasa hivi bana wenye akili na ufahamu namna hii ni wachache sana. Unajua, unaweza kusema Manyama bana, mimi nitaanza kuwekeza nikipata milioni 50. Sasa milioni 50 inaanzia na shilingi 1. Sio kama unanielewa tu wadogo zangu.
Amen.
Milioni, kama hauna nidhamu ya shilingi 100, hata nikikupa milioni 50, sikiliza, milioni 50 haizalishi nidhamu ya hela. Nidhamu ya pesa inajengwa kwenye hela ndogo ulionayo.
Amen.
Nakwambia, have that discipline. Unasoma, baba anakupa pocket money, keep it. Hivi ukiwa na hela lazima kila kitu kinachopita mbele yako ununue. Huo ni udhaifu wa vijana wengi. Na ukitaka ushinde, ukitaka ujione umekomaa, uwe na hela. Mtu mmoja akasema, pata hela tujue tabia yako. Pata hela tujue
tabia yako.
Mwingine akasema, wewe Manyama unajifanya watakatifu. Hujashika hela. Ukishika hela ndio utajua dunia ilivyo tamu. Hujashika hela. Nikamwambia hela gani hizo? Lakini nidhamu ya pesa na kujisimamia kunaanza kwa kidogo ulicho nacho.
Amen.
Anza kuijenga hiyo tabia leo. Katika hela kidogo unayopewa. Akaniambia, ngoja nikupe hiyo story. Akaniambia mifano miwili. Akaniambia bana, juzi hapa kuna kijana mmoja alipiga dili moja kubwa sana. Unajua wakati mwingine sisi ambao tuko sekta binafsi, unaweza ukapambana, unakwenda, unakwenda, kuna wakati unakutana na jambo kubwa linakupa hela nyingi sana. Kwa hiyo kijana mmoja akapiga dili ya dola milioni 5. Dola milioni 5. Yule mkurugenzi ananiambia, Manyama, nakwambia huyo ni kijana wangu, rafiki yangu. Dola milioni 5. Dola milioni 5 kwa hela ya Kitanzania unaongelea ni karibia bilioni 20 kasoro. Kwa exchange rate ya leo 2600. Bilioni 20, sio kama unanielewa? Bilioni 1 ni milioni 1000. Wangapi wamesha kushika milioni 100 hapo? Yaani ile papu umeshika milioni 100. Wangapi wamesha kushika milioni 10 hapo? Papu umeshika ile milioni 10. Wawili watatu. Sasa kuna dude linaitwa bilioni 1. Bilioni 1 ni milioni 1000. Mwanaume huyo bwana mdogo amepiga dili la dola milioni 5, bilioni karibia 20. Huyu mwenzake akamwambia, sikiliza, hii hela umepata huwa hazijirudii. Fanya uwekezaji mdogo wangu. Nunua ardhi, wekeza kwenye real estate.
Jenga nyumba za kupangisha au nunua hizi tunaziita bonds, BOT, au nunua share CRDB ambayo sasa hivi ndio benki inafanya vizuri sana, share zake zimeshuti, ndio benki inayofanya vizuri sana. Au nenda UTT AMIS, nunua share au wekeza kwenye biashara zinazolipa. Yule dogo alivyoona anapewa ule ushauri akaanza kumkwepa, akimpigia simu anaingia huku anatokea huku, mara anamuona yuko Dubai. Mimi nimeenda Dubai. Dubai unaweza kwenda na milioni 50, ndani ya wiki moja milioni 50 imekatika, hujawahi kujua imekatikia wapi. Anamuona mara yuko Dubai, anapiga picha yuko Dubai, yuko kwenye zile feri za Dubai, anaendesha kwenye yale maboti ya Dubai. Ehe, akasema ehe, kipofu ameona jua. Bilioni 20 kidogo, mara yuko Singapore, anapiga picha, anajirekodi, hapa ni Singapore wazee, chekini magorofa ya Singapore, tunakula maisha, kula maisha, ujana, uzee waja. Amemaliza hapo. Kidogo anamuona kwenye Instagram page yake yuko Paris, Ufaransa. Miji ya starehe hiyo. Uendi Paris ukiwa na milioni 2 mfukoni, hiyo ni hela ya kulia hapa Dar es Salaam hapa. Yuko Paris, mara yuko Indonesia, mara yuko Malaysia. Ndani ya miezi mitatu alinunua gari sio Ferrari, alinunua sio gari aina gani. Jamaa ananiambia ndani ya miezi mitatu ameuza yale magari yote tayari. Sasa hivi hata watu wanawakimbia, anapanda boda boda. Ujana usipokuwa na hiyo nidhamu ni changamoto kubwa kwa vijana wengi.
Amen.
Achana na starehe. Akanitolea mfano mwingine akaniambia hapo hotelini hapo alikuja kijana mmoja amepata milioni 450. Anakaa hotelini muda wa miezi 8. Anakula hotelini, anakuja mwanamke huyu anaondoka. Anakuja mwanamke huyu anaondoka. Anakuja mwanamke huyu anaondoka. Yuko kwenye hoteli moja 5 star hapo Dar es Salaam kule Masaki. Milioni 450 kwa miezi 8, milioni 450 yote imekatika pu. Alafu akabaki na deni la milioni 20. Ikabidi uongozi wa hoteli umsamee, walikuwa wametaka kung'ang'ania na yale mabegi yake. Akaniambia hapa kwenye hiyo hoteli Manyama, milioni 450 imekatika. Sasa wewe niambie, unataka shilingi ngapi uanze kujifunza uwekezaji na nidhamu ya fedha? Kama mtu amepata bilioni 20 amekatika zote, milioni 450 ameishi nazo hoteli. Sikiliza nikwambie, katika kidogo ulicho nacho anza kujenga nidhamu ya pesa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha kufanya, kataa starehe na anasa. Kataa. Hiyo ni changamoto ya vijana. Kataa. Kataa anasa, kataa starehe. Kuwa na vision, kuwa na maono, kuwa na malengo. Nimesema uzee mwema unaandaliwa leo. Na ngoja niwaambie wadogo zangu, mimi niwape changamoto. Hivi unadhani hapa duniani kuna jipya?
Hapana.
Sasa tuongee ukweli. Unadhani hapa duniani kuna jipya?
Hapana.
Kwamba kuna starehe utakayofanya wewe wengine hawajawahi kufanya? Takwimu zinaonyesha, sitaki kubaliana nazo 100% kwamba tangu ulimwengu umeumbwa, binadamu ambao wameshawahi kuishi kwenye hii dunia wanakimbilia bilioni 110 na kitu. Leo hii tunavyoongea, dunia ina watu bilioni 7 kwenda bilioni 8. Kwa hiyo maana yake zaidi ya watu bilioni 100 nao walishakufa, hawapo. Lakini katika hawa bilioni 7 au bilioni 8 tuliopo, ukirudisha nyuma miaka 100 au 120, hakuna mtu ambaye yupo hapa leo aliyekuwepo wakati huo. Kama wapo hawazidi wawili. Maana yake ni nini? Kabla yako wewe dunia ilikuwepo na kuna watu walikuwepo na walikuwa wanaponda starehe. Wamekufa, wameziacha starehe zipo. Hazitaisha, hazitaisha, hazitaisha. Na kwa sababu hazitaisha, zisikupotezee muda. Simamia maono ulio nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna jipya, hakuna aliyeponda starehe na akaondoka nazo. Simamia maono yako. Sijui kama vijana mnanielewa. Hebu kama mnanielewa simama na simama, simama, simama.
Amen.
Kama mnanielewa hebu simama, simama. Kama ndio wakati wa kusoma na kutafuta maarifa na ujuzi. Changamoto kubwa hiyo kwa vijana wengi. Hakuna maarifa. Hakuna ujuzi.
Hawaajiriki. Kwenye ujana ndio wakati wa kusoma kwa bidii, tafuta maarifa na ujuzi. Na elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Tafuta maarifa. Ngoja nikwambie, maarifa hayarithiwi, yanatafutwa. Maarifa ni nguvu. Knowledge is power kwa kijana. Tafuta maarifa. Ngoja nikupe changamoto. Pesa haishuki kutoka mbinguni. Pesa huja mfukoni mwako kama matunda au matokeo. Andika hilo. Pesa huja mfukoni mwako kama matunda au matokeo. Haiokotwi barabarani, haiji tu. Vijana wenzangu, ni matunda au matokeo ya nini? Pesa ni matokeo ya wewe kutatua changamoto alionayo mwingine. Mimi leo hii hapa naweza nikakaa nikapokea simu, Bana Manyama, tunakuhitaji, tuna wawekezaji fulani au watu fulani, tunahitaji huduma yako ya sheria, kwa sababu na maarifa ya sheria. Nitakwenda, nitaifanya ile kazi, nitalipwa ujira wangu. Kwa nini amenilipa? Nimetumia taaluma yangu, nimetatua changamoto aliyokuwa nayo. Money is a reward. Pesa ni matokeo, ni ujira anayelipwa mtu kwa kutatua changamoto ya fulani. Leo hii tuna bwana mdogo mmoja hapa ni bilionea, ameingia kwenye orodha ya mabilionea. Mtoto wa Fernand Fernandez, huyu mmiliki wa TV ya ATN hapa. Alikuja na programu yake moja ya Nara, programu yake moja tu akaizindua hapo Nairobi. Imemtengenezea hela vibaya sana, amekuwa bilionea. Sasa hivi ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 20. Kijana mdogo sana. Lakini kwa nini? Alifikiria na hii mambo ya teknolojia, digital revolution. Tulikuwa huko duniani na zama ya mawe, tukaja zama ya kwanza ya mawe, ya pili. Tukaingia baada ya zama ya mawe tukaingia zama ya chuma. Baada ya zama ya chuma tukaingia industrial revolution. Sasa hivi tuko kwenye digital revolution. Watu wanaotengeneza pesa ni waliojiwekeza kwenye digital revolution. Wanatengeneza pesa sana. Huyu bwana mdogo aliyegundua program ya M-Pesa hii tunayotumiana M-Pesa, pesa anayolipwa, yani hafanyi kazi tena, amekaa hafanyi kazi tena. Nini? Ametumia brain kutatua matatizo ya watu. Ukiweza kufika hatua kuwa na maarifa ya kutatua matatizo ya watu, pesa zitakutafuta. Lakini unawezaje kufika hapo? Kuwa na maarifa, have knowledge. Ngoja nikwambie, maarifa, sikuombeni nikakuwekea mikono kupata maarifa, nitakuwa nakudanganya. Knowledge is acquired, maarifa yanatafutwa. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa vijana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa swali nataka nikuulize, hapo ulipo una maarifa gani yanayoweza kukusaidia kutatua changamoto za watu? Hebu jiulize, hivi nikikaa hapa nilipo na maarifa nilionayo, ni nani anaweza akanitafuta kwa maarifa nilionayo nikatatua changamoto yake akanilipa pesa? Think beyond the box. Fikiria nje ya box. Wazee tu ndio wanafikiria ndani ya box kwa sababu wanajua tayari wako jioni. Sisi vijana ndio bado kumekucha, tuna safari ndefu. We have to think beyond outside of the box. Fikiria nje ya box. Ukiona huna hayo maarifa, jiulize, mimi ni maarifa gani nikiyatafuta nina uwezo wa kufanya vizuri sana kwenye hilo eneo? Wadogo zangu, mnanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko shule, someni kwa bidii. Umemaliza, maarifa gani unayo? Economic freedom is a supremacy katika ulimwengu tulionao. Hekima ya maskini inasikilizwa? Hekima ya maskini inasikilizwa?
Hamna. Tusidanganye hapa. Uchumi ukiwa mdogo hata kwenye ndoa ni shida. Au unasema uongo? Ni shida, mtakuja muelewe. Wengine bado hamjaoa na kuolewa. Nyie akina baba mtakuja muelewe. Huu ndio muda, tafuta maarifa. Tafuta maarifa, jiongeze vijana. Mithali 4:13, mkamate sana elimu usimwache aende zake. Na dakika 15 namaliza. Mkamate mno elimu usimwache aende zake. Search for knowledge. Usiridhike. Ndio maana serikali imeanzisha vyuo vya VETA. Lengo hilo tu kuwasaidia vijana. Nenda kule soma. Kama ni ususi jifunze. Kama ni urembo jifunze. Kama ni umekanisi nenda kasome kajifunze. Kama ni udereva kajifunze. Kuna binti hapa nilipigiwa simu na rafiki zangu fulani, wakaniambia, Manyama, tunahitaji mtu awe na taaluma ya storekeeping, lakini angalau awe na knowledge ya mambo ya kompyuta. Mshahara shilingi ngapi? 400,000 take home. Eneo la kazi Mbezi Beach hapa. Tutumie na CV zake. Nikampigia Isaac, nikamwambia hebu angalia kwa vijana kuna mwenye hii CV. Isaac akachekecha akampata binti mmoja. Alivyonitumia ile CV nikaiona, nikaongea na wale watu wangu. Leo hii tunavyoongea nakula 400,000 yake, yuko hapa Mbezi Beach. Sasa wale watu hawakuniambia tuletee mtu anayenena kwa lugha. Labda kuna kazi zitakuja zitakazohitaji anayenena sana kwa lugha. Kunena kwa lugha ni muhimu sana, lakini namna gani uisafishe njia yako kwa kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu tunalisoma in totality. Hatushiki kifungu kimoja cha Biblia tunatembea nacho kama wendo wazimu. Tunaisoma Biblia kwa ujumla wake. Inasema tunene kwa lugha, lakini Biblia inatuambia mkamate sana elimu. Sasa wewe shikilia kunena kwa lugha alafu ishi kwa kunena kwa lugha uje uone. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka vijana wa City of Glory wenye totality ya maarifa kila eneo. Ili tunapopigiwa huko Manyama tuletee kijana mtaalamu wa AI. Nikiingia tu kwenye City of Glory pale nina mitaalamu ya AI. Nenda mkapige hela huko, leteni fungu la 10 kwenye madhabahu.
Amen.
Sio naambiwa tuletee watu waaminifu. Mimi waaminifu na watu wapi? Mimi najua watu waaminifu ni vijana waliokoka wako City of Glory. Sasa nakuja kusearch pale hakuna. Mmoja akanifuata, bana, mimi nataka unisaidie uniconnect, nataka nipate Bolt yangu na mimi niendeshe maisha yangu. Nikamwambia sawa. Swali la kwanza nikamuuliza, una leseni? Leseni ninayo. Ana Bolt yake sasa hivi anaendesha huko. Anachokipata sasa ataleta hapa mafungu ya 10.
Amen.
Sasa una maarifa yote tunakusaidiaje? Una maarifa yote tunakusaidiaje? Mwisho wa siku utaanza kuchukuliwa hapo napelekwa kwenye massage center, kwenda kuanza kuwa massage wanaume huko kwenye massage center. What a shame. Hakuna kazi hapo. Usipokuwa na maarifa utafanya hiyo, maana ndio kushika mafuta tu na kuwafanyia watu massage. Hizo sio kazi za watu waliokoka. Come on, sio kazi za watu waliokoka. Sema amen.
Amen.
Tafuta maarifa. Kama kijana usiridhike. Hakuna mwisho wa kujifunza. Kama kuna wazee watu wana miaka 50 wanarudi darasani, soma, tafuta maarifa. Na wewe unayesoma, weka bidii, soma kwa bidii. Ayayaya. Bado mnanipenda?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi jipigie makofi mtumishi wa Mungu. Jipigie makofi, jipigie makofi. Ujana ndio wakati wa kusaka maarifa.
Amen.
Hakuna wakati mwingine, saka maarifa. Angalia unachoweza, kasome. Mimi mara 10 hata kijana nifuate niambie, bro Manyama, natamani nikasome VETA lakini nimepungukiwa ada. I will support. Tamani vijana wa namna hiyo. Kwa sababu najua mkifanikiwa hata kazi ya Mungu itaenda. Au unasema uongo?
Amen.
Ukifanikiwa ulikuwa unatoa sadaka shilingi 1000, unapata milioni 1, utatoa 1000 tena hapo?
Hapana.
Wanaitwa watu wa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa au sapoti ya kanisa, kwa sababu hela hakuna, hakuna kipato, unashindwa. Lakini kuna milioni 10 hatukuoni hapa na 50,000. Kazi imeenda ya Mungu haijaenda?
Imeenda.
Kwa hiyo Mungu yuko so concerned na mapato yako. Kwa sababu gani? Mapato yako yanaujenga ufalme.
Amen.